Bwana Hamisa Mobetto design kama ameweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuposti nyumba yake kwenye Insta story yake, au sio? Ya baada ya pale design kama kuna maneno neno fulani hivi ambayo yameanza kujongea jongea kwa mtoto huyu au kwa mwanadada huyu, kwa mrembo huyu, au sio? Yani mrembo fulani hivi amazing sana na ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii kwenye kila kitu ambacho anakifanya. Sasa moja kati ya story ambayo nimeweza kukuletea hapo, kama wewe kweli ni mwanafamilia ya 2GETHER, nadhani umeshaona kwamba kuna story ambayo nimekuletea hapo ambayo inamhusu Hamisa Mobetto kwamba jana ameweza kuposti kwenye Insta story yake mjengo wa nyumba mkubwa kweli kweli, au sio? Ni mjengo fulani hivi ambao hadi sasa hivi bado hajasema huko maeneo gani, lakini ni mjengo fulani mkubwa kweli kweli. Sasa baada ya kuwa ameposti huo mjengo, Hamisa Mobetto katulia tu, yani hajataka kuongea chochote kile. Sasa watu bwana design kama wameanza kuongea maneno maneno tofauti tofauti. Sasa kikubwa zaidi ni kwamba dadake Diamond Platnumz ambaye anajulikana kwa jina la Esma Platnumz ameweza kuchukua picha ya Hamisa Mobetto moja na kumposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa watu bwana wakaconnect dot na kusema he, lini tena familia ya Diamond Platnumz ikawa karibu na Hamisa Mobetto? Kwa sababu design kama kulionekana kuna kaugomvi hivi ambako kalikuwa kanaendelea baina ya familia ya Hamisa Mobetto pamoja na familia ya Diamond Platnumz, au sio? Hasa wale wazazi, kwa sababu ilisemekana kwamba mzazi wa Hamisa Mobetto ambaye ni mama yake Hamisa Mobetto hapatani na mama yake Diamond Platnumz ambaye ni Bi Sandra, au sio? Sasa inashangaza kidogo baada ya kumuona mwanadada Esma Platnumz ambaye ni dada yake Diamond Platnumz kamposti Hamisa Mobetto kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa watu wakasema kwamba jamaa huyu hapa anadai kwamba kulikoni tena Yuda kaanza kujipendekeza kwa Hamisa Mobetto, au sababu amesikia kajenga nyumba mpya, akaweka vimoji fulani vya kucheka. Unaona ye kwamba inakuwaje tena Esma Platnumz ikaanza kujipendekeza kwa Hamisa Mobetto au kwa vile amesikia kajenga mjengo mpya. Unaona, kuna mwingine anasema kwamba wamuondolee gundu bwana, mtoto wa watu walimnyanyasa na kumuita mchawi kwamba wamuondolee gundu. Mwaka wake 2020 kashaanza kwa mibaraka, kashaanza na baraka tele. Kwa hiyo anaomba wamuondolee gundu, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba hapo labda linakomeshwa jitu yani kwamba unaweza kukuta kuna mtu anakomeshwa maybe Tanasha Donna au ni nani, kwa sababu huyu hapa anasema kwamba hapo unaweza kukuta linakomeshwa jitu yani. Kuna mwingine akasema kwamba akasikia nyumba ameanza kujitekenya na kucheka design kwamba aliposikia kwamba nyumba imeshajengwa basi kaanza kujitekenya na kucheka mwenyewe, au sio? Yeah, kwamba design kama anajipendekeza na kujisogeza karibu na mwanadada Hamisa Mobetto. Mwingine hapa anasema kwamba Yuda asije kosa radhi kwa mama yake kwamba design, unajua tena familia hizi mbili hazipatani, au sio? Kwa hiyo Mama Diamond Platnumz atakapomuona sasa mtoto wake wa kike ambaye ni Esma Platnumz anaanza kusogea karibu na Hamisa Mobetto, design kama anaweza kakosa radhi, au sio? Anaweza kakosa radhi ya mama. Kuna mwingine akasema kwamba Januari ndefu jamani akaweka vimoji fulani vya kucheka kwamba hii Januari ina mambo kweli kweli. Na kweli bwana, hata mimi naona hii Januari ni balaa. Januari na mambo, Januari na vijambo. Januari hii kweli itakuwa ni Januari. Watu wanasema ni Januari, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba sasa nyumba ya Hamisa yeye itakuwa inamhusu vipi? Unaona kwamba nyumba ya Hamisa itakuwa inamhusu vipi? Mwingine anasema kwamba Yuda kashaanza matukio 2020, haya kamposti na Wema pia. Watu wanadai kwamba bwana, hapa inawezekana nyuma pazia maybe Tanasha Donna anatafutiwa sababu, anatafutiwa kisa fulani hivi cha kuweza kutoka kwa Diamond Platnumz, maybe wameshamchoka na vitu kama vile. Hayo ni maneno ya watu, au sio? Watu wanadai kwamba design kama si kawaida Esma Platnumz kumposti Hamisa Mobetto, lakini pia akaona haitoshi kamposti na Wema Isaac Sepetu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hawa wote ni warembo ambao wameshatoka na Diamond Platnumz kimapenzi, au sio? Ya enzi hizo kama Wema Sepetu enzi hizo mwaka 2012, 2013 hapo, au sio? Ya alitrend sana na ni moja kati ya wanadada ambao wamechangia kufikisha mziki wa Diamond Platnumz mbali zaidi. Ndio maana hata watu walionekana kulalamika sana kipindi kile hajateuliwa au hajatajwa kuwa miongoni mwa watu ambao wataenda Kigoma, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba wameona lini kashindwa, wanataka kumtumia Hamisa Mobetto kuwa kipozea mkubwa, kumuita kumtimua Tanasha. Unaona kwamba wameona design kama officially ameshindwa kufanya kazi, manake sijui Sasa hapa kufanya kazi nice ya kumuondoa Tanasha nyumbani, au sio? Ya kumfanya Tanasha Donna aone du, hapa haya matukio mbona kama yanazidi, matukio kama yanavuka mipaka, kwa sababu sio, nakumbuka kipindi kile ambapo Officialini alionekana yupo Dubai na Diamond Platnumz, watu wakasema he, Officialini huyo backstage kule Dubai kwa alipokuwa anafanya tamasha la One African Festival, au sio? Sasa wanadai kwamba design kama Officialini kashindwa bwana kumtimua Tanasha, kwa hiyo wanaamua kumtumia Hamisa Mobetto kumtimua Tanasha. Mwingine akasema kwamba Yuda kashaanza matukio mwaka huu 2019. Mwingine akasema kwamba mimi naona jamani au naota? Hapana, naota bwana. Kwamba yeye anaona au anaota, alafu anajikana anasema kwamba hapana, mimi naota. Yaani amini kwamba Esma Platnumz kamposti Hamisa Mobetto kwenye ukurasa wake wa Instagram, au sio? Kuna mwingine anasema kwamba du, wabongo kwa kukuza mambo, mtu katangaza tu biashara yake ya vitenge yashakuwa makubwa. Huyu hapa akaja akajibu kwamba wewe toka awali anatangaza biashara zake za vitenge, leo imekuwaje mposti Hamisa Mobetto ndo amtangazia biashara zake za vitenge? Kwamba design kama huyu hapa amejaribu kumtetea Esma Platnumz kwamba anatangaza biashara zake bwana, wala si kingine ambacho kiko nyuma pazia, au sio? Kama ambavyo watu wamezusha maneno na kusema kwamba Esma Platnumz bwana amemposti Hamisa Mobetto kwa sababu anataka kumtumia kama kipozeo cha bwana mkubwa, yani kipozeo cha Diamond Platnumz ili kumtimua Tanasha Donna Oketch. Mwingine akasema kwamba anataka apewe rumu atakayozama na mabaharia kwamba anataka maybe apewe rumu kwenye ile nyumba ya Hamisa Mobetto, au sio? That's why ameanza kusogea karibu na Hamisa Mobetto. Mwingine akasema kwamba mjengo jamani, unatia watu hasira kweli kweli, kwamba mjengo unatia hasira watu kweli kweli, au sio? Ya, hayo ni maoni ya huyu ambaye ameandika hivyo. Kuna mwingine akasema kwamba vidoti vitatu au kamaanisha mke hawaamini Misa can live without them. Kwamba ameandika pale kwenye ile caption ambapo amemaliza kuposti picha ya Hamisa Mobetto alafu akaandika vidoti vitatu, au sio? Sasa huyu hapa anasema kwamba au kamaanisha mke, yani hawaamini kama Hamisa can live without them. Kuna mwingine akasema kwamba kwa hiyo we uliona ameposti Misa tu jamani, sasa ameposti wasanii wengi tu. Kuna mwingine akasema kwamba Jay, mwisho wa umbea aibu, mlimdhalilisha sana lakini Mungu amemrudishia heshima na kuanza kujipendekeza kwake, au sio? Kwamba watu walimdhalilisha sana Hamisa Mobetto kipindi kile amepanga. Watu wakasema kwamba Hamisa Mobetto mbona ana endorsement nyingi tu, kila siku anazipromote, mbona halipwi vya kutosha au anafanyia bure. Watu wakasema kwamba mbona bado anaendelea kupanga na vitu kama vile. Kwa hiyo leo ameona amejenga, wameanza kujipendekeza. Mwingine akasema makubwa haya. Mwingine akasema kwamba jamani, mimi ngoja tu nilale. Kuna mwingine akasema kwamba kuna mtu kaliwa tayari huko. Kuna mwingine akasema kwamba anataka aongelewe tu huyu dada. Anataka aongelewe tu huyu dada Yuda, au sio? Hana lolote lile. Design kama Yuda anataka aongelewe, anataka trend kwenye mitandao ya kijamii kwamba kamposti Hamisa Mobetto kwa sababu ipi, kwa lengo lipi, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba itakuwa anataka apewe chumba cha uani. Kuna mwingine akasema kwamba amehakiwa tayari, akaunti imehakiwa. Kwamba maybe sio Yuda bwana, labda akaunti yake imehakiwa na vitu kama vile. Kuna mwingine akasema kwamba wameshindwa kusema uongo, mwisho Chalinze. Mama alisema chupa ya vikombe viwili anajidai ya vikombe sita. Sasa aibu imewashika. Diamond Platnumz alisemaga pale awali kwamba uongo hapa da mwisho Chalinze, au sio? Ya, wakati watu wakasema kwamba maybe amemuona Hamisa Mobetto katangaza kwamba ile gari amejinunulia kama zawadi yake ya birthday, au sio? Kwenye kipindi kile anasherehekea birthday, sherehe yake ya birthday alijinunulia gari Range, ilikuwa Range Rover, gari kali kweli kweli. Watu wakasema kwamba hii gari mbona ina namba za South Africa na vitu kama vile. Diamond Platnumz akasema uongo mwisho Chalinze. Yani akaposti tu picha alafu akasema uongo mwisho Chalinze, akasema he, ni michambo kwa Hamisa Mobetto. Mama Diamond Platnumz akaja akaposti picha yake alafu akaandika una chupa ya chai ya vikombe viwili unajidai unataka uijaze kwa vikombe sita. Utachanika msamba. Kuna mwingine akasema kwamba mi najua kuwatoa kwenye reli ya ise. Na umejua kuwatoa kwenye reli ya ise, mmeacha kuongelea mjengo, kila anapoposti kitu chochote mnakiongelea, au sio? Ya kwamba design kama Hamisa Mobetto akajua kuwatoa kwenye reli. So unajua sasa hivi Hamisa Mobetto ndo habari ya mjini, ndo kitu ambacho kina trend kweli kweli kuhusiana na ule mjengo wake ambao ameujenga, au sio?